Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni wasaa mwingine tena tulivu kabisa, tunakutana tena mara tulivu kabisa kwa ajili ya kupeana habari zilizokuwa zimetulia lakini ziko so hot. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi pasi kuchoka, kuendelea kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa ni memba kabisa wa Fety Media. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa una view video kutoka kwetu, cha msingi ni kuchukua time hii hapa kwenda subscribe na kutani on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao hawatopata shida ya kwenda kusearch habari zetu au kuhangaika hivi na vile au kupitwa na chochote kipi ambacho tunakuwa tumekiachia hapa kutoka Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe na kutani on notification, bila kusahau kuwa link up your friends na wenyewe waje huku waone kinachoendelea Fety Media ni kipi, sio wanasikiza tu kwa nje bwana Fety Media vile vile. Hapana, ingieni ndani muone utamu wa Fety Media, ingia kati uone utamu wa ngoma. Kwa cha msingi ni kuendelea kuwa na sisi pasi kutuchoka, tupe muda wako, tupe wasaa wako, tukushibishe, tukupe habari ambazo ziko so hot, habari ambazo I think utojutia kujiunga na sisi wana Fety Media. Tuendelee kwa pamoja katika kipindi hiki kuelekea mwisho wa mwaka, to make sure kwamba tunakuwa tuko safe, tunafanya vitu ambavyo Mungu anavipenda na tumuombe Mungu atusaidie kutuvusha salama kabisa katika daraja hili la kuvuka kuelekea mwaka 2024. Yapo mengi ambayo yametokea mwaka 2023. Ndani ya mwaka 2023 tumeona mengi katikati, mwanzo wa mwaka, lakini pia hata mwishoni hapa tumeona mengi ambayo wenzetu wengine baadhi ndio hivyo washatutoka kina Nisha na wasanii wengine baadhi. Lakini tusisite kushukuru kwa kila jambo. Tushukuru. Nafikiri kila mtu alikuwa na malengo yake kwamba kufikia mwaka huu mpaka mwezi fulani mwishoni nimefanya hivi na hivi. Kama hujafanikisha, tuendelee kupambana, tuendelee kupambana kama vijana, kama binadamu ambaye umepewa pumzi, hautakiwi kukata tamaa. Tuendelee kupambana. Mungu ni wetu sote. Na leo habari kubwa kidogo ambayo nimekuletea ni issue zima ya muhusu Diamond Platnumz pamoja na wanaye, naweza nikaita hivyo sababu ni watu ambao yeye ndo ametuintroduce for the first time, tukawajua kwamba hawa ni wasanii, yani usanii wao tumeweza kuwajua kwa ukubwa baada ya kuwa WCB au kutambulishwa na CEO mkurugenzi, naweza nikazungumza hivyo, wa WCB ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz, kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza hapo nyuma ambacho kiliwaweka midomo wazi watu wengi wengi sana kuona ukaribu ukiwa umezidi, ile bond ikiwa iko very very strong between Harmonize na Rayvanny. Kwa ule muunganiko bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa watu walikuwa wame expect kutoka kwa Diamond Platnumz. Maybe atazungumza hiki, maybe through this kuna kitu ambacho atakifanya kutokana na kitu ambacho kinaonekana kati ya hawa wawili ambao walikuwa mwanzo hawakogo sawa, lakini kutokana na kitu ambacho kimewakutanisha wawili, they look wako fine kabisa. Upande wa Diamond Platnumz, watu walisubiri kuona au kusubiri kusikia kitu kutoka Diamond Platnumz, halikuwa iko kwali, lakini kwa sasa kuna kitu ambacho amekuja nacho, amekizungumza to make it clear kwamba nitaki kumalizia utamu. Fuatana na sisi mpaka tamati upate kuunderstand ni kipi. And humu ndani kuna mwenzangu, as always tunakuwa pamoja, as our user tunakuwa pamoja kwa ajili ya kukuentertain you. Cha msingi kaa na sisi mpaka tamati. Bana bro, mambo vipi?
Wapo vipi?
Safi safi, misha nasemaje?
Kama kawa Mungu anasaidia, kama hivi tunaishi, tunapumua, afya tele. Yeah.
Bwana, unazungumzia kwanza game yetu kwa sasa tukiwa tunaelekea kufunga mwaka, unaionaje?
Kiufupi game ya mwaka huu imekuwa poa kwa sababu imechangamka sana. Yeah, tunaweza kuona wasanii wamechangamka, wasanii ambao walikuwa hawajachangamka wamechangamka, wasanii wengi. Diamond amehusika sana kwa kiasi kikubwa sana kuichangamsha game pia Harmonize, Alikiba. Unaona kuna kipindi fulani walikuwa wanajibizana Diamond na Alikiba, kwa hiyo Alikiba hajakuwa mnyonge kama kipindi kile. Unakuta unamsema leo anakuja kukujibu miaka miwili.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio maana game imekuwa imechangamka. Kwa hiyo game inataka na nakshi fulani hivi. Yeah, wamezipatia mwaka huu.
Lakini pia tunaona mtu au miongoni ambaye amesababisha game kuchachuka namna hii ni Diamond Platnumz, baada ya kutangaza mimi I'm going to make a line au I'm gonna take that position ya ku make trending nyimbo zangu tu kuanzia mwezi ule mpaka mwezi ambao alikuwa ametarget yeye. Wewe unadhani kwa nini watu baada ya kauli hiyo tukaona mpaka wasanii wa kike wengine waliokuwa wamelala wakanyanyuka huku na kule, ni productions zilikuwa nyingi, collabs za hapa na pale, mradi tutaka kuweka trending au kutaka kuweka historia ya trending tukielekea mwisho wa mwaka?
Yeah, ndio inavyotakiwa. Diamond amefanya kitu kikubwa sana ya, kwa sababu game ilikuwa limezubaa. Kiufupi yani tusiongelee ushabiki wala unafiki. Game ilikuwa limezubaa kwa kiasi kikubwa sana. Diamond amehusika kuliboost.
Na likawa limechangamka. Ushaona? Sasa unaona pale Diamond na Alikiba walivyoanza kubishana bishana, likachangamka zaidi. Kila mtu alipenda vile vitu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kwa mwaka huu wameutendea haki muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Ya hata kama ni amapiano ila wameipiga kitofauti sana yani. Yaani amapiano imekuwa ni kama muziki wetu sasa hivi, kama muziki wa Singeli vile unavyotaka kwenda international, unaona mwaka huu ameweza kumtambulisha msanii wa Singeli. Ya kifupi ni kwamba game la mwaka huu Diamond anapaswa apewe saluti zake. Na Harmonize pia amepeperusha bendera. Ukizungumzia Single Again ni ngoma ambayo imepenya. Ushaona?
Na imempa matuzo.
Ya imempa matuzo, tuzo tatu alafu kuchukua USA sio kitu kidogo.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo apewe heshima zake pia, wote apewe heshima. Yeah.
Lakini pia kutokana na kitu fulani fulani ambacho kilikuwa kimejitokeza hapa karibuni baada tu ya ndugu yetu kutoka kule USA, maandishi matatu United States of America, kurudi na tuzo na nyingine kumchukulia aliyekuwa msanii mwenzie kipindi hicho kwenye lebo ya WCB na kuzungumza kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, if you want your, ukitaka tuzo yako unaweza ukaja Konde Village au ukaenda airport. Na kweli tumeona ndugu yetu huyu Rayvanny hakubisha akaifuata nyumbani sasa, sio airport, maana airport like, akaenda kabisa Konde Village kwenye empire ya nani, ya Makonde. Kuna watu wengi baada ya kuona Rayvanny kachukua hatua ya kwenda kule kufuata tuzo yake, walizungumza mengi mengi sana, na wao wakazungumza kwamba now we are fine, kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea huko nyuma ni masuala tu ya ujana na utoto, lakini sasa hivi kila mtu ameshakuwa amejitambua na anajua kipi anataka katika maisha yake na muziki wake. Kitu kingine ni Diamond Platnumz alikuwa yuko kimya kabisa, hakuzungumza chochote mpaka sasa ninavyoongea hajagusia lolote kwa upande huo wa hawa wawili kuungana au kuwa, yani in short kuwa karibu tena baada ya miaka mingi. Unazungumziaje ukimya wa Diamond Platnumz?
Yeah, ndio inavyotakiwa kwa sababu huwezi ukaingilia, yani kwa mfano labda beef lako wewe na mimi afu nikaanza kuingiza na marafiki zangu inakuwa sio poa, au na ndugu zangu inakuwa sio poa. Ndio inavyotakiwa, yani beef la watu wawili, mazao na watu wawili. Rayvanny amefanya kitu kizuri sana na niweza kumsikiza, aliweza kuongea mwenyewe akasema mimi nilikuwa na uwezo wa kuja kuchukua hii tuzo kesho au kesho kutwa pasipo watu wote kujua, ina maana waandishi wa habari bila hata kuona, lakini nimeamua nije leo kuonesha kwamba sisi tupo kitu kimoja. Kwa hiyo wameona wamekuwa, afu Rayvanny ni mtu poa sana. Harmonize aliweza kucomment kwa Rayvanny yakaisha, yani aliishia tu mtandaoni shana. Basi Simba tunakutana tunasalimiana tu fresh. Kwa hiyo washajijua na wakiungana, kiufupi wakija kufanya ngoma au sio ngoma tu moja, wakija kufanya tu kazi wakishirikiana, sio lazima watoe nyimbo, ila yale mawazo, hapa kifanya hivi, hapa kifanya hivi. Kwa hiyo tutapata wasanii wakali kibao, kwa sababu ukizungumzia Rayvanny ashaenda international saizi huko kwenye maglamu anashiriki, kwa hiyo itakuwa easy sana. Au Rayvanny pia amefanya collab na wasanii wakubwa huko Marekani, wakina Maluma, wakina nani, kwa hiyo itakuwa easy sana hata Harmonize kupata connection zile pale. Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa hivi baada tu ya kuonekana Rayvanny kuwa na ukaribu na Makonde, ni design kama hivi hatuoni sana kale ka ukaribu fulani kashio kuna kule na mtu mzima Diamond Platnumz. Unadhani ni ubize tu wa kazi au ni vitu tu ambavyo ni kawaida ambavyo vinatokea katika maisha kila siku?
Mimi nadhani tu ni ubizi.